Sasa kuna kitu bana, mimi leo kuna kauli moja naomba niifute rasmi, na nadhani kuna haja sasa ya mimi kuachana rasmi na mtanange wa Grammy. Kwa sababu no, nahisi kama Grammy haiko fair kweli.
Kwa nini? Kweli?
Ya, nimeanza kuhisi hivyo. Yaani ni itabidi kutumika nguvu pia kunishawishi kwamba iko fair. Kwa sababu gani ujue nasema hivyo? Kwa sababu nimejaribu kuachana na kila kitu kinachoendelea kwenye Grammy.
Ndio.
Yaani kwa maana kwamba sitaki kukusikiliza wewe unayesema watu wanabebana. Na sitaki kumsikiliza huyu anayesemwa sibebwi.
Ndio.
Nataka nitumie kichwa changu kupima. Unajua nimejaribu kuangalia miaka kama 7 hivi Diamond yule, Kiba yule wanarudi hapa na matuzo ya MTV nini nini yale. Nikajaribu kumwangalia na bibi Tyla. Sawa, Tyla kuna namna watu wameinvest sana, lakini nahisi kuna namna vijana wangu walikuwa wanatakiwa hata kuwa tu katika kategori yoyote pale. Nahisi yani bado sijakubaliana na ninachokiona. Yani sija nafsi yangu na uweledi wangu unashindwa kuniambia, kunikubalisha kwamba Tyla ana Grammy 2. Mwanangu la Masimba Dangote hajawahi kuwa nominated.
Da. Hata Joh Makini pia, so Simba peke yake.
Hata aso Simba, mchukulie Joh Makini, mchukulie Roma.
Roma ni kimbishi. Kwa nini kimbishi au nominated kwenye tuzo za Grammy?
Yani
Wataanza, oh, mbona watangazaji hatuwaoni? Sasa Grammy hawana watangazaji.
ya jamani, Grammy watangazaji sisi ndo hapo.
Ingekuwepo mimi ningekuwa nishabeba hiyo. Kwa hiyo huku tumewachia wenyewe.
Huko watu inabidi wapambane wenyewe.
Huku mbona hatuwaoni?
Yani kuna alafu sasa kingine ambacho kinachonistaajabisha, kuna watu wanatoa macho Grammy. Ukimwangalia, ngoja nimnukuu kwa sababu yeye anamuona kwa Kiafrika Afrika ni msanii ambaye anapenda sana kuminyania Grammy, Davido, lakini hapati. Ukiangalia investment ambayo wanaweka wa Nigeria, kwanza rasilimali watu, kwa maana ya kwamba watu wao ambao wako Spotify, watu wao ambao hata Grammy pia inawezekana wanaweza wakawa na ushawishi wa hapa na pale. Bado naona kabisa kwamba kuna safari ndefu sana, tutalaumiana mno kama taifa. Inabidi tuwe tuna mpango mkakati rasmi wa kuitafuta hiyo tuzo kama tunaihitaji.
Sema mimi kwa nilichokiona sasa hivi, kwa namna ambayo nimesikia mastori yanaendelea mbele kuhusu kina Jay-Z, kuhusu sijui kina Michael Jackson, kuhusu kina Trump sijui na genge lao lote.
Yeah.
Kwa namna ambavyo story nimekutana nazo zilivyo, kwa namna ambavyo nimezisikia, kwa namna ambavyo utajiri wanaupata, kwa namna ambavyo fame wanaipata, kwa namna ambavyo wanaheshimika na mitikasi wanazozifanya, nathubutu kusema ya kwamba wasanii wetu pia tuache wao wanapiga step 10 nyuma, warudi hivi hivyo, tukae nao maskani hivi hivi.
Ndio.
Kwa sababu international, kwa yani kufika international it's not easy. Sio rahisi kama vile tunapokuwa tunaongea.
Tunavyosema sisi
Kuna mambo mengi sana yako behind the scene ambayo kusema za ukweli kwa namna moja ama nyingine sitamani hata siku moja kuja kusikia msanii wetu yoyote amehusika nayo kivyo vyote vile.
Kafanya yeah, of course, yeah, of course, yeah, of course.
Yani kivyo vyote vile. Yani kwa namna ambavyo nimesikia matukio yao, mambo sijui ya au kulawiti sijui watoto wadogo huko sijui yani matukio ambayo wanafanya ili wapate fame.
Vichanga si vichanga kuliwa, kumla kichanga kusema ni anakuwa kama unasema ni kama chocolate.
Sijui kula nyama za watu.
No, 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 no.
Yani kwa nilivyoyasikia, napata sense. Ndio maana baadhi wasanii wetu huwaga wana take time, sio rahisi.
Sio rahisi
Yani ndio maana hawa tulionao wenye juhudi hizo inabidi tu tunawapongeza kwa sababu sio rahisi yani kufikia tu hapo walipofika, kwa sababu inawezekana tunaongea hivyo wasanii wetu hawafiki, kumbe huenda ambao tunawaonaga wamefika, mambo ya behind the scene ndio yamewafikisha huko.
kabisa.
Tunawalaumu wasanii wetu tukaona oh bwana hivi na hivi, kumbe wasanii wetu wao wana hofu ya Mungu.
Bado. Sijui unanielewa kwamba rasmi najiondoa kwenye kulaumu watu ambao hawajashinda Grammy.
For real. Tuache.
Yaani sasa hivi yani sasa hivi wazee, kama ni Nikki Mbishi, kama ni Joh Makini, kama ni Diamond Platnumz, Alikiba, bana fanyeni kitu ambacho mnaona kinaweza kuwa sahihi nyinyi kufika kwenye hayo majukwaa.
Wana mengi ya moyoni ambayo hayaelezeki. Nyimbeni wakubwa. Kwa kweli.
Imbeni wazee wangu, imbeni. Kwa sababu mimi oya Richi, mimi nimejaribu nikasemaje? Sasa unajua haya mambo haya yanahitaji pande zote mbili. Nikasema ajitokeze mwanaume aseme sio kweli. Atoke mtu, yani kwamba hii dunia kuna majina yametajwa pale, asimame mtu mbele aseme huu ni uongo, sio kweli, hakuna.
Oya.
Kwa sababu watu wanateseka. Mfano nimesikiza, nilikuwa nasikiza kuna sauti moja nimekutana kwenye yale mafaili milioni 3 yalotolewa yale kuhusu mpango mkakati wa mitikasi yote ilivyokuwa inaendea.
Ndio.
Nimekutana kuna sauti moja ya Michael Jackson ambao alivuta waya, alimpigia huyo jamaa, nimesahau jina lake, alimpigia ikiwa ni kama call yake ya mwisho.
Ah, nimemsahau jina yule jamaa yule. Na yule jamaa nadhani kashawahi kuitolea ushuhuda huyo bwana ule sauti.
Alifariki naye pia 2019.
Na alifariki eh?
Sasa jamaa alivyokuwa anaongea na Michael Jackson, Michael Jackson anamwambieje? Hawa watu sio wazuri, wanataka kunipoteza mimi. Jamaa anambia kwa nini wanataka kufanya hivyo, ni kina nani? Anasema sio serikali, ila wao ni zaidi ya serikali.
Wao sio serikali, ni zaidi ya serikali.
Ila ni zaidi kwamba serikali iko chini yao, yani wao wanaiweza yani.
Yani wanaimudu yani.
Sijui naelewa. Kuna scenario ziliendelea hapo kati, nikaja kuona pia kuna video ambayo inaonyesha kwamba Michael Jackson at that time ilibidi ajiue. Yaani sio kwa kwamba alifariki, ilibidi atengeneze scenario ya kwamba alifariki, kwamba yani kuna gari ilionekana imeenda kumchukua somewhere, wakaenda kupita kwenye flyover ya chini ikasimama, wakamshusha Michael Jackson, afu akatafuta mwili wa mwingine wa jamaa aliyofariki, akaupakia kwenye gari, chuma ikaondoka. Kwa ni kama it seems like wako Jackson bado yuko hai, yani ila amejichimbiaga somewhere. Kwa sababu alikuwa ame sense kwamba hawa watu ni bora kwa, yani bora yao kwako ni usiwepo.
Hataki vurugu na watu.
Yani kuna ndo yale nayosemaga kwamba kwenye maisha ya watu sasa hivi usijifanye unajua kufuatilia siri za watu, kwa sababu kuna watu siri zao hawataki zijulikane. Once upon a time umejua siri za watu. Kiufupi ni kwamba kuna watu mambo yao hawataki wewe ujue.
Ndio.
Ukishayajua kibiashara umewakwamisha.
Kwa hiyo
Lazima wewe usiwepo ili wao wapate raha.
au wewe mwenzao.
Sijui unaelewa? Hasa kama kuwa mwenzao hutaki na kutunza siri za watu huwezi, wao wafanyeje?
Nakuelewa. Huwezi.
Ndio yanatokea huko. Ndio maana nashangaa watu wanapigana marisasi kwa industry ya mbele. Ndio maana kunaonekana kuna mitikasi ya hovyo mingi sana kule.
Yeah.
So kwa muziki wetu, kwa namna ambavyo huwa tunaupush na tunajitahidi kufika kule tulikofika, nadhani safari yetu ni nzuri sana. Tusitake mambo kwa haraka, mdogo mdogo, tuwape nafasi, tuwape moyo hawa wanaopambania kwenye engo iliyonyooka zaidi, kwa sababu it's not easy, kwa sababu brothers wetu wameshafika huko, sisters wetu washafika huko.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kinoma noma alafu.
Vanessa ashafikaga huko akasema kabisa sitaki. Once upon a time mimi nakutana na story zile pale za Vanessa anaacha game. Kwenye story za Vanessa alisema kwamba mimi naamua kuachana na mambo ya muziki kwa sababu muziki una ushetani mwingi.
Una ushetani mwingi. Watu wakachukulia neno ushetani mwingi ni kwenda kwa waganga, wamechinja ng'ombe, mtwara na nini, kumbe.
Sijui unaelewa? Sasa hizo ushetani things hizo ambazo alikuwa anazisemea Vimani hazikufanyikia ugaibuni. Zilifanyikia wapi? Bongo.
Ndio.
Si yes, msanii wa kwetu aliacha muziki kwa sababu ya hayo mambo ya shetani, shetani aliyaonea hapa Bongo. Kwa muziki wetu pia at that time ulikuwa unaonekana una mambo ya kishetani, lakini mambo yetu ya kishetani kwa uchache wake hatuyafikii yale ambayo tunayakuta huko.
Shetani.
Kwa hiyo ndio maana muziki tuendelee kubaki na ushetani wetu mdogo mdogo huu, kwa sababu huo mkubwa officer hapana.
Ule ni hatari. Kuotea, kwa unazungumzia tuendelee kuoteana kwenye vilinge kwamba unabishana na mtu na nini, bahati mbaya.
Tuendelee hivi hivi, tuendelee kubishana.
Mimi binafsi narudia tena, mimi binafsi kama JR so far kuanzia leo, yeyote yule ambaye anapambana kuitafuta Grammy katika njia ambayo ni nzuri afanye, kwa sababu sitegemei tena kumuona mtu yoyote katika industry ya Tanzania anakuja kuconfess kama ambavyo wanavyoconfess baadhi ya dada zake na Michael Jackson, kama ambavyo walivyozungumza Kanye West kwamba usione hivi bi mkubwa mwenyewe mimi nilimtoka pala bi mkubwa, watu Kanye kapagawa, huyu kapagawa.
Da.
Leo hii yanakuja yanatokea mambo unaona, mbona kama huyo Kanye naye alikuwa kama anasema sema kweli. Kwa kuna namna ipo.
Jamaa yule anaitwa Jeffrey Epstein.
Je, yule mwenye zile files zile, yule bwana yule,
Jeffrey. Ndo yule mwana yule, ndo matukio yake hayo yote hayo ambayo imekuja kuonekana. Yani jamaa, kwa maelezo yake, kwa maelezo ambayo hizo videos zinaonekana kwamba manguli kibao, yani kina Jay-Z wanaonekana kwamba walitengeneza scenario za kutembea na watoto.
majina mengi sana, majina mengi sana.
Sasa those are things ambazo ukisema zije kibongo bongo, sisi kama kamati kuu, kikao chetu kizito cha Planet Bongo, hatuwezi kuruhusu mitikasi hizo.
Hatuwezi
Ndio maana tunaziongea, tunatenga muda kuongea mambo hayo kwa sababu hatutoruhusu mambo hayo yafanyike kwenye industry ya Bongo. Vijana ambao kivyo vyote vile wanataka kufanya mambo ambayo wenzetu Huko wakataka wayalete Bongo, tutadili nao
Walete huko. Perpendicular. Yani perpendicular.
kabisa. Hatuwezi kubali vizazi vije viharibike hivi hivi.
Ah, no. Hiyo that is too much.
Yani
Kama kila mtu anapata mkate wake wa siku, hakuna haja ya hizo tuzo. Achieni wenyewe wazee. Na hakuna haja tena ya kuanza kuulizana kwa nini Afro Nation mwezi wa 6 hakuna msanii wa Tanzania ambaye ameenda kuimba. Hakuna tena haja.
sio rahisi.
Yani hakuna haja ya kuuliza kwa nini wanajaza sijui hawajazi. Hakuna tena haja. Kwa namna ambavyo dunia ilivyo, kwa namna ambavyo kodi zilivyo, hakuna Mzaramu wala Mdigo wala Mnyakyusa mwenye roho ya kufanya hayo ambayo wanayoyafanya. Tutalaumiana bure.
Kwa kweli.
Tutalaumiana bure. Wacheni vijana wetu waimbe, inaga ushemeji tutakulaga. Basi waimbe hivyo watakavyoweza kuimba na wafanye watakavyoweza kufanya. We imagine kuna majina makubwa ukitajiwa hapa hayana Grammy, unaweza ukashtuka, ikiwemo Tupac Shakur, Grammy hana.
So poa, yani
Astaghfirullah.
oa, yani nimefuatilia hizi mitikasi zao ama jamaa.
Mambo gani haya? We nani ukafanye Grammy? Who are you? Umetoka Tandale. Kwa hiyo kuna vyenye wanangu, mpo sehemu sahihi sana.